Hakuna kitu kinauma kwenye familia kama kuishi na mwanaume au mwanamke asiye mwaminifu. Inauma. Yaani kuwa na mume wako ambaye ana michepuko mingi inauma, kwa sababu unakuta umezaa naye watoto watano sita, na wewe mama umeshakuwa skrepa, huwezi kwenda kokote. Alafu baba amekuzu, yaani unajiuliza hata nikiondoka naenda wapi? Hii hawa chekechea hizi namwachia nani? Kwa hiyo unakuta mama anaingia chumbani analia tu, anasema mume wangu, Mungu nilinde tu nisipate ukimwi. Kuna watu hatukiwaambia twende tukapima afya, anasema mimi nikapima afya ya nini? Nikapima afya ya nini? Mume wangu yule, yani utafikiri bajaji hajatulia, ni kushoto kulia, kushoto kulia. Hivi nini, kuna haja ya kupima? Mimi nitakuwa tayari mimi nitakuwa tayari mimi. Yaani kuna watu wanaishi kwenye familia ni kama amepanda gari iliyokata breki. Kwa hiyo anajua huko tutakakoangukia ndo huko huko, maana kuondoka siwezi na kubaki mateso. Kwa hiyo mama yupo ni kama mwenda wazimu kwenye familia, anamuumiza. Hasa mbaya zaidi sisi wanaume tulivyo na wivu, ukute unaishi na kamama ambako sio kamwaminifu. Unajua wanaume tuna wivu kuliko wamama. Wamama wana kisirani tu. Wamama hawana wivu. Wivu original tunao sisi wanaume. Wanaume. Sisi wanaume ndio tulio nani? Na wivu original. Kama unabisha, ni wamama wangapi wanaoishi kwenye mitara? Wamama wangapi? Si ni wengi tu. Baba akileta mke, mama atapiga kelele hapo. Hey, hey, unakosa nini? Hey, hey, hey. Anaingia ndani, anatoka, hey, hey. Mwisho anaanza kupata hati, hey, hey, hey. Anatulia. Halafu mwisho anamwambia mke mdogo, anasema, lakini uniheshimu nilitangulia. Kadogo akasema nitakuheshimu dada. Kesho wanaamka namwambia twende nikupeleke tunakonunua vitu. Wakifika njiani wanaanza kupanga mikakati. Mdogo wangu tusipokaa sawa ataongeza watatu. Kwa lazima tumdhibiti. Kweli dada tukomae naye. Tayari wamepatana, wanakujadili. Wanawake wao wana kisirani tu, lakini wanaume, kuna mwanaume yote anayeweza kuvumilia? Sauzi wameruhusu mwanamke mwenye hela anaweza kukaa na wanaume wawili. Wanaume ndio wakasema hey, haiwezekani, hey. Kwa sababu sisi tuna wivu mno. Hatuwezi kushia mwanamke mmoja alafu wanaume wawili tukaa nyumba moja, tuanuliane suruali na nguo, tufanye nini tuka we chai asubuhi itakuwa ngumi na mateke. Sisi tuna wivu.